Inawezekana kuna watu wanakuambia maneno kwamba wewe hautofanikiwa, wewe utateseka mpaka unaondoka duniani, wewe hautokuja kuwa na furaha kabisa. Inawezekana ni mtu ambaye amechukua mpenzi wako, ni alikuwa mwanandoa wako, mume wako, mke wako, amempeleka, sasa anakutamkia maneno yasiyofaa. Au alikuwa ni bosi wako, umeacha kazi na anakulaani. Inawezekana alikuwa ni mfanyakazi mwenzako, walikuwa ni wazazi wako au ndugu zako wa karibu. Hayo maneno yamekuwa ni chanzo kikubwa cha maumivu, mateso, changamoto, vikwazo, vizuizi. Umekuwa ni mtu ambaye hujawahi kupata furaha tangu uambiwe maneno hayo. Inawezekana unatoa machozi sana mpaka leo, muda mwingine unatamani kunywa sumu au unaangalia hakuna thamani yoyote ya kuishi duniani, na kila wakati umekuwa ni mtu ambaye unatoa machozi, unahangaika sana, unasumbuka sana, hujawahi kuwa na furaha hata kidogo. Lakini leo nina habari njema kwa ajili yako. Chochote kile kilichokuwa kinakuliza kina faida ndani yake, kina utajiri ndani yake, kina amani ndani yake, kina ushindi ndani yake. Kusoma kitabu cha Mithali sura ya 18 20 21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Watu wa giza au watu wanaotaka kukuangusha wana maneno yao ambayo yanalenga kukukatisha tamaa, kukuchosha, kukuumiza, kukuharibu, kukufanya usiwe mtu mwenye furaha na amani hapa duniani. Maneno yale ukiyazingatia, ukayapa kibali, ukayatafutia kiti, ukayapa yakakaa kwenye maisha yako, yanajenga usugu na yanaharibu maisha yako. Unachotakiwa ni kauli moja tu ya kukataa kila kitu chochote kisichoenda na Mungu au kisicho cha mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Kumbuka wewe una maamuzi makubwa na namba moja ya kukataa kila chochote kisichompa Mungu utukufu kwenye maisha yako. Kitu chochote kisichompa Mungu utukufu kwenye maisha yako kinalenga kukuangusha, kukuumiza, kukutesa, kukuhangaisha na kukufanya uumie hapa duniani. Leo ni nini kimetamkwa kwenye maisha yako ambacho mpaka leo kinakutesa? Kikatae. Ni watu wangapi ambao wanataka wakuue kwenye maisha yako? Hawatambui thamani yako na wanakuona wewe ni mbaya na wanakuzungumzia vibaya. Waondoe kwenye maisha yako. Ni hatua gani ambazo unapiga ili usonge mbele, watu wanakuvuta kwenda nyuma? Kataa kurudi nyuma. Sema mimi nitasonga mbele tu. Sema mimi nimefanikiwa, nitakuwa tajiri. Mimi nitakuwa na afya njema na sitorudi nyuma. Mimi ni mshindi kabla ya washindi. Nitafanikiwa kabla ya kufanikiwa. Mimi niko juu, sitokuwa chini hata siku moja. Mimi ni kichwa, sitokuwa mkia. Nitabarikiwa usiku na mchana. Nitabarikiwa niingiapo na nitokapo, na kila nitakako kwenda nitakuwa na kibali kwenye maisha yangu. Kumbuka, una uwezo wa kutengeneza njia ile iliyofungwa na watu wabaya. Wachawi, washirikina, waganga wana maneno yao na matamko yao yanayolenga kukuangusha na kukutengenezea hofu. Hofu yako ni silaha yao ya kukuangamiza. Kuwa na kuteteleka, kuwa na hofu na mashaka ni silaha yao. Kuna maneno watakutamkia ili wakutengenezee hofu, wahisi hutopata. Kwa hiyo kuamini kwako kwamba hutopata, hapo ndipo umeshajiroga. Kwa hiyo watu wengi tumejikuta tunajiroga sisi bila kujua, kwa kuogopa na kuyapa uzito maneno wanayoyasema watu juu ya maisha yetu. Leo tamka maneno yoyote ya ushindi unayoyahitaji na yataanza kutokea kuanzia dakika hii. Ninachokuambia, nimewaambia na nimewashauri mamilioni ya watu wamebadili maisha yao. Wewe umesubiri nini kutamka tu? Unahitaji uponyaji. Kansa inakusumbua kwa muda mrefu, uti wa mgongo unakusumbua, kansa inakusumbua, kukataliwa kunakusumbua, kukosa utajiri na mafanikio kunakusumbua, kuwa mtu mwenye tamaa tamaa za mwili kumekusumbua, kuwa mtu ambaye pesa ikai kunakusumbua kwenye maisha yako, madeni yanataka kuua, unataka kujiua kwa sababu ya msongo wa mawazo. Acha kufanya hivyo, anza kutamka chochote usichokihitaji kwenye maisha. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 34, mama aliyetokwa na damu yapata miaka 12 Siku moja amekaa ametafakari we, akasema oh my God, mbona maisha yangu hayafai? Lakini namsikiliza, kuna mtu anaitwa Yesu ana nguvu kuliko za kawaida. Kwa nini nisimwendee nikagusa pindo lake na nikatamka tu nikapona? Kwa nini wenzangu wanapona? Alipoamua kuchukua hatua ya kubadili lugha yake, maisha yake yakabadilika. Wewe unachohitaji hapa duniani sio kuombewa, sio kuwekewa mikono, sio kutamkiwa sana, ni wewe kuchukua hatua ya imani ya kuamini na kutamka na ikawa kwa jina la Yesu. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ni neno gani kwenye Biblia unalipenda libadili maisha yako? Ni neno gani kwenye Biblia unahitaji likuvushe kukutoa kwenye umaskini, likuvushe kutoka kwenye magonjwa, likuvushe kutoka kwenye matatizo, likuvushe kutoka kwenye wasiwasi? Kuna maneno Hesabu 23:23, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Ukitembea na hilo neno hakuna mchawi wala mganga atakayekugusa. Kuna neno Zaburi 118:17, sitokufa bali nitaishi nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Je, unahisi kufa kufa kwenye maisha yako? Je, unahisi kuchanganyikiwa? Je, unahisi watu wamekukataa hata hakuna kinachofanikiwa kwenye maisha yako? Ndugu yangu, anza kutumia maneno ya Mungu, yatabadili historia ya maisha yako. Ni lini utaanza kuiamini Biblia, rafiki yangu? Ni lini utaanza kutoa maisha yako kwa ajili ya Injili? Ni lini utaanza kumwamini Kristo aliyekufa msalabani akafufuka ndani yako na kufanya kiumbe kipya? Umeteseka kwa muda mrefu rafiki yangu, ni muda wako wa kupona. Dakika hii ninachokisema umeshapona. Ni ukimwi umeshaisha, ni kansa imeshaondoka. Anza kufanya kile ulichokuwa uwezi kukifanya. Ulikuwa huna watoto, nenda ukashiriki na mwenzi wako, utapata mtoto. Ulikuwa biashara imeshafilisika, hufanikiwi, kila unachokifanya hakileti matokeo. Anza, nenda ukafanye biashara kwa jina la Yesu. Je, ni mtu ambaye uvimbe unakusumbua? Uguse, uambie uvimbe hauna mamlaka, sitokufa nitaishi. Nakupa uhakika maisha yako ni matokeo ya kile unachokinena leo na kukiamini, ambacho kinatokana na neno la Yesu Kristo. Mimi ninachokuambia leo, nimewashauri mamilioni ya watu wamepata matokeo. Wewe unasubiri nini kuwa mtu mkuu na mtu anayevutia na kuwa nyota hapa duniani? Amini tu, usiogope chochote. Tafuta kufata sheria ya Bwana, mpende Mungu na usifanye maovu na dhambi hapa duniani. Alafu chochote unachokihitaji kitakaa kwako. Kuna watu wamepata miujiza, lakini kwa sababu ya matendo yao kitu kimeondoka. Leo ukimwamini Mungu usiogope chochote na kufata sheria yake, nakupa uhakika maisha yako utakuwa ni nyota kila mahali na utang'ara usiku na mchana. Nataka nikufundishe na nikukumbushe, usiache kutuma maombi yako 12. Tuma kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu asante kwa kuwa nimepokea 1 2 3 kwa jina la Yesu. Nakupa uhakika kutamka tu kushukuru, umeshapokea, umeshapata. Na unaandika tu, kabla ya kuyatuma utakuwa umeshajibiwa maombi yote kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikukumbushe pia tuna vitabu juu ya mahusiano, juu ya imani na juu ya mafanikio. Unahitaji kufanikiwa kuliko kawaida. Unahitaji kuwa nyota kuliko kawaida. Unahitaji nini? Imani inayohamisha milima. Unahitaji kutafsiriwa ndoto na kujua maombi sahihi ya kuomba. Ni nini unahitaji kwenye maisha yako kinachokuchanganya? Tuna majibu ya maswali yako yote duniani. Usiache kututafuta. Maisha ya watu yamebadilika. Ushauri utapata na vitabu utapata Kristo, na maombi yako utajibiwa Kristo. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.